Jana tulijadili hapa na ndugu yetu Leonard kuhusiana na jinsi Trump anavyotushughulisha vyombo vya habari kimaneno. Yani hatuachi tukapumzika. Ameamua tu kufanya kila kitu, yani kuongea ongea ili sisi tu wakati mwingine tusahau vita tumsikize yeye, yani hivyo yani.
Kwanza Mtei, umejenga hoja nzuri sana. Kwanza mimi nafikiri hakuna content creator bora kama Trump kuna dunia hii ambayo sisi tunaishi. Hakuna content creator ambaye ameweza kutrend kama Trump.
Bora.
Hebu fikiria, anasema kwamba Wairani wanataka kumfanya yeye ayatola. Sasa unajiuliza kwamba Trump amesoma vyuo vya kidini vya Qom. Trump anajua sheria za kishia zile. Eh? Trump ameandaliwa kwenye hayo mapinduzi mwaka 79. Lakini anasema kwamba yeye Wairani walimuomba awe ayatola na yeye kimsingi hata kama vile ambavyo alisema kwamba walimuomba aweze kuiongoza vile Venezuela baada ya Maduro kuondoka.
Sasa pia hiyo pia nilikuwa sitaki.
Sasa moja ya sifa ya Trump katika sifa tano za Trump, sifa yake nyingine anaitwa ni populist, mtu wa kutafuta umaarufu.
Na anaupata kweli kweli.
Ni mtu ambaye anaweza kutengeneza ajenda akajenga umaarufu wa kisiasa. Na katika engo hiyo nafikiri katika viongozi ambao tunao sasa hivi Trump huyo ni master. Yani hiyo huo mkakati wake Trump yupo katika hiyo level ya climax
Kwa jicho la kawaida, kwa mtu ambaye afahamu siasa, anaweza akaona kama mzee kachanganyikiwa hivi, mbona kama, lakini kwa jicho la unachokizungumza yuko clear, anafanya kile ambacho ameplani kufanya.
kabisa. Yes, yani ni mtu ambaye anapenda sifa. Yani Trump sifa yake mojawapo anapenda sifa. Trump ni nisha kusema Trump ni realistic, mtu wa ukweli. Trump anaamini kwenye manifest destiny, mtu ambaye anaamini kwamba wao wamepewa ruhusa na Mungu kuweza kutawala na kumiliki dunia yote. Trump ni nationalist, Trump ni mtaifa, Trump ni muhafidhina, lakini Trump ni populist, mtu ambaye anapenda umaarufu na anaujua kujenga umaarufu kwa watu wa kawaida. Utazama. Na popote ambapo yeye atakapokuwepo amekuwa ni na nafikiri juzi alikutana na waziri mkuu wa Japan. Nafikiri waziri mkuu wa Japan alijua namna kucheza na Trump. Unajua viongozi wengi ambao wamekutana na Trump, kwa mfano, mwangalie alivyokutana na Keir Starmer, Friedrich Merz, sawa eh? Au wakina Macron, Ramaphosa, alikutana na viongozi wa Afrika. Yaani Zelensky kwa mfano anakubomoa waziwazi. Unajua Rais Mtei ni mwanadiplomasia namba moja. Yeye ndio anaongoza taswira ya diplomasia. Sasa anapokutana na viongozi wenzake lazima kuna ile kamu ambayo unaweza uionyeshe kuweza kutoa heshima kwa viongozi wengine.
Wengine.
Lakini alimwekea Ramaphosa VAR kwamba wewe umekuwa mkiwatesa wale Africans, wazungu wenye asili ya Kiafrika ambao walikuja miaka mingi South Africa. Akamwambia nani Macron, wewe uchaguzi unaokuja huwezi kushinda. Yaani rais wa nchi nyingine anamwambia rais mwingine kwamba uchaguzi hautashinda. Akamwambia Zelensky hujapendeza, unajua ilikuwa hujapendeza umevaa t-shirt. Anamwambia nani Keir Starmer kwamba nitatoa usaidizi wangu wa kiuchumi katika NATO. Lakini jana anasema kwamba yeye wa Irani wanataka kumfanya kuwa Ayatollah Donald J. Trump. Kwa hiyo sasa ukitazama ni mtu ambaye wa kujenga umaarufu. Na kwa nini? Kwa sababu tunafahamu Trump amefanya kazi sana na media. Historia yake. Amefanya kazi sana kwenye kampuni za mieleka.
Anajua nikiongea mtapeleka nini.
Anajua namna ya kutengeneza agenda.
Na hiyo ndio sifa nyingine ya kiongozi. Lazima ujue ukiongea media zinataka nini.
Lazima uweze kujenga kutengeneza agenda kwa sababu kwa nchi kama Marekani, unajua wenzetu Marekani vyombo vya habari vimechukua mrengo. Kwa mfano CNN hawapo upande wa Trump na wanapinga hii vita waziwazi. Ukiwasikiza wachambuzi wao wakubwa kina Fareed Zakaria wamekuwa wakipinga hii vita kwamba hii vita haina faida kwa Wamarekani. Ukiwasikiza Fox wapo na Trump. Sasa katika mazingira hayo ambayo kumbuka kuna vyombo vikubwa vya habari, kiongozi lazima uwe na uwezo wa kutengeneza agenda. Agenda ambayo itakuwa inaweza kuvipita vile vyombo ambavyo ni vikubwa, lakini zaidi sana watu hawezi kuamini katika mlengo wako. Lakini vile vile kuna watu, kuna hizo hoja ambazo zimekuwa zikijengwa kwamba sasa hivi Trump kama, lakini moja sifa ya Trump Mtei ni mtu ambaye haeleweki na hatabiriki, kwamba anachokisema sio anachokimaanisha na anachokimaanisha sio anachokisema.
Ndio. Na ndio nitaka kuuliza, ni wakati gani tumchukulie serious?
Au hataki kumchukulia serious muda wote. Sababu kuna muda anafanya kitu serious na anakifanya anakisema anaenda kukitenda. Kuna muda anasema kitu na akifanyi. Kuna muda anasema kitu ambacho sio serious na maisha yanaendelea yani.
Hivi kwa mfano hebu angalia. Alisema kwamba aliwaambia wa Irani kwamba Irani sina mpango wa kupambana na Ayatollah. Alisema hiyo kauli Trump. Lakini baada ya siku 3 akaidhinisha shambulio pamoja na Israeli wakaipiga Iran. Alimwambia Zelensky kwamba hujapendeza na uwezi kushinda hii vita. Lakini Zelensky alivyokuja mara ya pili akamsifia, akamwambia nitakusaidia kwenye vita yako dhidi ya Urusi. Kwa hiyo huyu ni kiongozi ambaye anaitwa ni transaction, yani mtu ambaye hatabiriki. Sawa. Alisaini mkataba na Kongo na DRC. No, Kongo na Rwanda.
Na Rwanda.
Sio? Marekani tutapata faida. Nimeweza anasema nimeweza kumaliza mizozo 7 duniani. Aitoa hotuba kwenye Umoja wa Mataifa. Trump huyo huyo ameivamia Venezuela. Trump huyo huyo ana mpango kwenda Cuba. Trump huyo huyo ameenda Iran.
Anataka Greenland.
Trump huyo anataka Greenland. Alikutana na Vladimir Putin kwamba Putin mimi ni rafiki yangu. Anasema Putin ndo ananiheshimu peke yangu hapa Ulaya na duniani. Baada ya wiki 2 anapeleka vikwazo kwa Urusi. Kwa ni kiongozi ambaye anaitwa ni transaction, yani atabiriki.
Baada ya wiki mbili akasema Putin ni moja kati ya watu waliochanganyikiwa. Alimsifia wiki inayofuata akasema Putin ni kiongozi aliyechanganyikiwa sana.
Yes. Mtu huyu ambaye alishirikiana na Elon Musk kuna uchaguzi. Akampa paka Department of Efficient.
Akamsifia kweli kweli, akamsaidia sana.
Akamsifia kwamba huyu ni mtu mwenye akili, mtu ambaye ni think tank ya Marekani.
Unajua hata miezi kadhaa wakagombana.
Mtu huyo huyo ameenda amegombana naye. Sasa mtu kama huyo kudili naye na kwa kweli dunia inapata shida kwa sababu ya aina ya uongozi wa Trump. Aina ya viongozi wa Trump kudili nao inakuwa ni kazi sana. Leo hii kwa mfano Afrika inalia kwa sababu ya vikwazo. Amejiondoa kwa mfano katika mashirika kwa mfano ya WHO. Anataka kuanzisha bodi yake ya amani ambaye ni mwenyekiti. Yaani ndo anaamua kwamba Netanyahu njoo kuna hii bodi, Putin njoo, Macron huyo, Macron asije simtaki.
Yaani yeye ndo
Yeye ndo anaamua. Kwa sababu unaona kabisa ni kama kuna baadhi ya watu wanasema kama ni kama movie vile, anaongoza nchi kama movie, kama tamthilia. Na amekuwa akitengeneza agenda, akitengeneza topic ambazo mwenyewe kutazama zimekuwa zikivutia sana. Na mimi binafsi Trump amekuwa akinifurahisha zaidi.
Haya bwana, asante kwa Juma Semindu na wengine wote kina Ipiana Mwakilili, wote ambao kina Arnold Shirima ambao mpo kwenye ukurasa wetu wa YouTube mkitufuatilia. Mengine mengi yanayohusiana na kinachoendelea kule Mashariki ya Kati, baadaye tutapata nafasi nzuri sasa ya kuanza kujadili. Nimeona wakati huu tukizungumza kuhusu mazungumzo yatakuwaje, mazungumzo nani anakubali nani anakataa. Israeli wanatangaza kushambulia na kuua kiongozi mwingine, wao ndo wanatangaza. Iran naona hawajatoa taarifa yoyote ya kuthibitisha au kukanusha. Israeli wanasema ameua moja kati ya viongozi ambao wanasema ndio alikuwa akiongoza namna ya kufunga mlango bahari wa Hormuz ya maji.
Kiongozi wa kamandi ya maji, kiongozi mkuu.
Anasema huyu ndo alikuwa engine ya ule mchakato unaoendelea pale Hormuz pale wa kufunga ule mlango. Sasa katika kipindi ambacho tunawaza kwamba watu wa calm down, mijadala ianze kwamba tunakutana wapi lini, kuna watu wanaendelea kupiga. Tutakuja kuulizana baadaye kwamba inawezekana tukaenda kwenye mazungumzo mezani wakati huku nyuma inaendelea, sababu nishazoea mazungumzo mengi ya vita huwa yanatokea, unasikia tumesitisha kwa wiki mbili, tupo mezani, tumesitisha kwa mwezi, tupo mezani.
Yes.
Kwa hili inaonekana inaweza katokea mazungumzo yanaendelea huku mnapigana. Sasa itakuwa ni mazungumzo ili baadaye vizuri tuweze kupeana elimu kuhusiana na masuala hayo. Lakini na taarifa nyingine nyingi ambazo zinaendelea, tutakuja kuangalia pia kwa kina kuhusiana na matakwa ya Marekani ambayo Marekani wamekuwa wakitaka kwenye haya mazungumzo, lakini matakwa ya Irani pia wanayo kwao, wanayataka, wanataka kuzungumza, wanataka nini na ya Israeli na uhalisia sasa wa kila mtu anachokitaka.
Kabisa kabisa. Pamoja na matakwa ya Israeli.
Inawezekana? Kwa mfano takwa la kulipwa fidia Irani linawezekana?
Takwa la kuondoa kambi za kijeshi Mashariki ya Kati.
Takwa la kuondoa, la kuihakikishia Irani kwamba hatutaka tuwavamie tena.
Inaweza.
Takwa la kuiambia Irani kwamba nyie ni nchi huru, mna haki ya kuamua chochote. Magharibi wanaweza kukubali hilo, tutakuja kuyazungumza baadaye kupitia hapa.
Yes.
Lakini pia asante kwa maoni yako uliyotuandikia kupitia 0683 80 29 66. Jana kuna mtu mmoja aliuliza swali, tulijibu kwa dakika moja tu au mbili. Dakika moja walau. Mtu aliuliza swali akasema, mchungu akija muulizeni hivi Hezbollah yapo makundi mangapi?
Ni kundi moja ama lina makundi tofauti?
Hezbollah ni kundi moja ambalo lipo Lebanon. Hili ni kundi la Kishia lina jumla wapiganaji 100,000. Na mwaka 2024 walipoteza kiongozi wao mashuhuri anaitwa Sheikh Hassan Nasrallah. One of the most political figure katika eneo la Mashariki ya Kati. Sheikh Hassan Nasrallah alifariki, of course aliuliwa na IDF mwaka 2024. Kwa Hezbollah ni mojawapo ya makundi ya mawakala wa nchi ya Irani wakiongozwa na Hamas, Hezbollah, Fatemiyoun, Hatibu Hezbollah na Houthi katika eneo la Yemen.
Sawa sawa. Unajua kwa mtu jana alikuwa na hilo swali nikasema basi Mchungu akija nitamkumbusha hapa Amsaidie kuhusu Hezbollah.
kuhusu Hezbollah.
Wala tukarudi hapa kwa ajili ya wino mzito, kaa na sisi mpaka itakapotimia saa 3 kamili.